Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Anselm Joseph Temba, nimetokea Moshi. Nina ushuhuda ambayo matendo makuu Mungu ambayo amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa ninaumwa na nikapelekwa KCMC ICU.
Ndio.
Na baada ya kupelekwa ICU, ndugu zangu walifikiri kwamba nishakufa, wakatangaziana, wakapigana simu kukaa vikao.
Ulipelekwa ICU ukiwa hali mbaya, ukiwa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari.
Oho.
Na
Na baada ya hapo ukiwa ICU nini kimeendelea?
baada ya kutoka ICU nilirudishwa wodini na baadaye nikaruhusiwa kwenda nyumbani, nikaandikiwa sindano na madawa na mashine ya kujipima. Nikaambiwa dawa hizi tunakuandikia utazitumia mpaka siku utakapokufa, usiache kuzitumia wala kuchoma sindano. Kwa hiyo nikawa nimefundishwa hata namna ya kujichoma sindano mwenyewe.
Ndio.
Lakini tatizo hilo nilikulipokea rohoni, nisema hii ni mitego ya adui. Nilivyofika nyumbani, mke wangu uaga anakujaga hapa kuabudu, ndo
Mke wako anakujaga na kuabudu hapa.
alikuwa anakuja hapa kuabudu, na baadaye akawa ameniunganisha kwenye simu, kwenye YouTube kusikiliza ibada ambayo inayoendelea hapo watu wanavyofunguliwa.
Sawa. Ndio.
Na baadaye nilivyoona nikasema kwamba nikikanyaga kwenye kanisa lile na hiyo kisukari imekufa, imeondoka kabisa, wala sitahitaji kutoka mbele kwenda kuombea.
Ndio. Ndio.
Yaani nikifika kwenye ile kanisa, kwenye ule uwepo wa Mungu, kisukari kitaondoka.
Kwa hiyo ukaweka dhamiri hiyo.
Nikaja hapa kanisani, watu wanaotoka mbele wanaoumwa, lakini mimi nikasema mimi uponyaji wangu utapokea hapa kwenye kiti jinsi nilivyomwahidi Mungu.
Ndio.
Cha kushangaza nilivyo watu wanaombewa hapa, nilipokea uponyaji wangu hapa hapa. Nilipofika nyumbani nilienda kupima, nikakuta kwamba nimeshapokea uponyaji.
Amen. Amen.
Uliporudi kwenda kupima ukakuta
Nimeshapokea uponyaji,
umepokea uponyaji, kisukari kimeisha.
kisukari kimeisha. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia mwanzoni nilikuwa mpaka inafika 20, 25, lakini nilivyotoka tu hapa kwenda kupima nikakuta imeshafika 5.6.
Oh. Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. He's standing here to the altar of God to give glory to God. God have healed him from diabetic. He was diabetic and he was in a very bad situation. He was taken to the hospital. He went through coma, but God saved him through the wife that is a member in this church. He introduced him on watching the man of God on social media. He placed his trust into God, telling him, the moment I step my foot in that altar, with the presence of God on that place, I'll be healed. And that is what happened. And here he is today to give glory to God that he is healed.
Mungu akubariki sana baba kwa kukuponya.
Amen.
Mke wako yuko wapi?
Tumishi Raheli mke wangu.
Raheli mke wa mtu. Wow, mshangilie mama, watu wanakimbia kabisa.
Clap for her.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka niseme, wewe ndio mke mtu.
Ndiyo baba
This is
Huyu ndiye baba.
askofu, ndio mume wangu.
his wife.
Kile alichosema ndivyo ilivyokuwa.
Ni kweli kabisa baba askofu,
Kwa hiyo aliteseka na hali ya kisukari.
kabisa kabisa.
Oh.
Alikuwa ICU, akakaa ICU wiki moja na nusu. Wiki moja ndo akamhamishia wodi ya kawaida. Baadaye wakamruhusu, akawa anachoma sindano. Alipotoka hospitali ilikuwa 11 sukari, ikaendelea inapanda mpaka 19, lakini
Baadaye ukamshawishi kuja hapa kanisani.
akawa anasikiliza sasa kwenye YouTube na akawa anakuja hapa, nikamshauri akaja hapa, na muona Mungu ameiondoa kabisa, sasa hivi iko normal kabisa.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki baba, hali hiyo isirudi tena katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen.
Amen. I bless you.
Ninawabariki na neema ya Mungu ikawe pamoja naye. Mpe Yesu makofi.
May the grace of God be with you. Clap for Jesus.
Asante sana.